Kaimu meneja ufuatiliaji wa usalama wa vifaa tiba na vitendanishi wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, Mary Masanja, amesema kuwa taasisi hiyo imeendelea kuhamasisha watoa huduma wa afya juu ya utoaji wa taarifa ya usalama na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi. Hayo ameyabainisha jijini Dar es Salaam.
Tuko hapa katika halmashauri ya Kigamboni kwa ajili ya kuhamasisha watu wa huduma ya afya juu ya utoaji wa taarifa za usalama na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi, yaani kwa maana ya kwamba kama kuna vifaa tiba vyovyote au vitendanishi ambavyo vinaleta changamoto katika matibabu au vina ubora duni, basi waweze kutoa taarifa hiyo kwa mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Tumefanya uhamasishaji katika mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Mara, mkoa wa Iringa na hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuwafikia watu wa huduma wengi ili wote tuweze kushirikiana kwa pamoja kufuatilia bidhaa ambazo zinaonekana ni duni au zina ubora ambao haukidhi viwango vya kuweza kutumika katika tiba, basi viweze kutolewa taarifa kwa mamlaka ya dawa na vifaa tiba ili wenyewe waweze kuifuatilia na zaidi ya yote kuweza kuchukua hatua stahiki ikiwapo na kuviondoa katika soko kama itaonekana na kudhihirika kwamba havikidhi vigezo vya kuweza kutumika hapa nchini. Mamlaka ya dawa na vifaa tiba ndio inayotoa ruhusa ya bidhaa husika ziingie katika soko, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo huwezi kuvitambua kwa kuvipima katika maabara au kwa kuviangalia kwa macho. Kwa hivyo tunafuatilia utendaji wake katika hali halisia, yaani vinapotumika katika tiba. Je, vinakidhi vigezo? Je, viko bora na vinaweza kutumika katika tiba? Sasa watumiaji wakuu au watu ambao wako karibu na hivyo vifaa ni watoa huduma ya afya hapa nchini. Tunapoongelea watoa huduma ya afya, hii inajumlisha madaktari wanaotumika katika tiba, wauguzi, watunza store na wataalamu wa maabara ambao wanatumia vifaa tiba hivi na vitendanishi, ambao wanaweza akatuambia sasa kwamba kifaa tiba hiki hakifanyi kazi inavyotakiwa au inavyotarajiwa, au kifaa tiba hiki ni duni, au kifaa tiba hiki hakina taarifa za kujitosheleza kwa ajili ya kutumika katika uchunguzi husika. Ni kweli mamlaka inaviruhusu na kuvisimamia vifaa tiba, lakini ni bora zaidi tukifuatilia kwa watumiaji. Endapo kuna changamoto yoyote inaweza kujitokeza wakati wa aidha kifaa kimefika hapa nchini, labda utunzaji ukawa hauko vizuri, ikapelekea kifaa hiko kikawa na utendaji duni. Kwa ni vizuri watu wa huduma ya afya wakatupa huo mrejesho ili mamlaka iweze kuangalia namna gani ya kushughulikia hiyo changamoto ambayo wanakutana nayo katika tiba. Wito wetu pia kama TMDA kwa watu wa huduma ya afya hapa nchini ni kutoa ushirikiano wa kutoa taarifa endapo watakutana kifaa tiba chochote chenye changamoto, kina ubora duni. Ubora huo duni unaweza kuwa kutoka kwa tangu kilivyoingia hapa nchini, kutoka kwa mtengenezaji, lakini pia ubora duni unaweza kutokana na utunzaji labda, au ubora duni unaweza kupelekewa pia na utumiaji, kwamba na sisi ni binadamu, inawezekana ikawa kuna changamoto za hapa na pale, matumizi yake yakawa labda hayaenda kama jinsi ambavyo mtengenezaji ametarajiwa. Basi ni vizuri tukashirikiana kutoa hiyo taarifa ili tuweze kuitatua kwa pamoja. Utoaji wa taarifa ya vifaa ambavyo vinaleta changamoto katika tiba au vina ubora duni uko kwa njia ya mbalimbali. Mojawapo ni kujaza fomu ile ya rangi ya chungwa ambayo imethibitishwa na mamlaka kwa ajili ya utoaji wa taarifa hiyo. Nyingine ni kupitia tovuti ya mamlaka, na njia nyingine ni kwa kupiga simu ya bure ya bila malipo ambayo ni 0800 11 00 84.
Kwa majina naitwa Margaret Lali, ni mfamasia wa Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni. Leo nimepata elimu kuhusu jinsi ya kuripoti madhara yanayotokana na kutumia vifaa tiba, na tumepita katika vituo vyetu vya kutolea huduma na kuwaelimisha. Hii elimu itanisaidia kwanza niendelee kuwasisitiza na kuwakumbusha vituoni endapo kuna mteja au wenyewe watapata madhara kutokana na kutumia vifaa tiba, wawe wanatoa taarifa. Pia kwa kutoa taarifa tutaokoa fedha za serikali, kwa sababu vile vifaa duni vitakuwa vinatolewa taarifa kwa wakati na vitaondolewa sokoni. Wakati huo pia kama ni madhara pia pamoja na ya dawa, tutalinda afya za Watanzania.